Chora duara hili kwenye karatasi na kiasi chochote cha pesa. Nguvu za universe zitakuletea muujiza wako kama ambavyo wengine wameweza kupokea miujiza yao. Kama unavyoliona duara hili, hili duara lina layers 7. Namba 7 inawakilisha bahati katika upande wa pesa. Lakini pia katika kiroho namba 7 inawakilisha ukamilisho. Sasa basi, katika video hii nataka nikupe siri ya duara hili na namna ya kulitumia ili uweze kuvuta pesa maishani mwako. Hii ni kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za universe. Nguvu za universe zimewekwa na Mungu mwenyewe na zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu. Nguvu za universe zinaweza kukuletea matokeo. Kwa Waislamu tunasema insha Allah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu hakuna linaloshindikana. Kama unaamini unaweza kupokea muujiza, andika komenti yako hapo chini ukisema amina. Kila mwanadamu ana nguvu za asili zinazotetema kutoka ndani mwake. Nguvu hizo zina uwezo wa kuamrisha jambo lolote lile na likatokea. Kwa hiyo basi, kama utajikuta unapata msukumo wa kufanya jambo hili, tafadhali sana na kuomba ufanye. Huwezi kujua mafanikio yako yatakuja kwa staili gani. Puuzia sauti zote za nje zinazokutisha, kukuogopesha na kukutia wasiwasi. Fuata sauti inayotoka ndani mwako. Siku zote sauti inayotoka ndani mwako ndiyo sauti ya mafanikio. Unachotakiwa kujiuliza ni je, unaamini katika nguvu za universe? Kama unaamini basi karibu katika ulimwengu wa mafanikio. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali sana na kuomba usubscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Zoezi hili anaruhusiwa kufanya mtu yoyote yule ambaye amebahatika kutizama video hii. Kwa hiyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kutizama video hii. Siku nzuri ya kutekeleza zoezi hili ni siku ya Ijumaa, na muda ni muda wowote ule, iwe asubuhi, mchana au usiku, itategemeana na ratiba zako jinsi zilivyokaa. Na sehemu nzuri ya kufanyia zoezi hili ni ile sehemu ambayo hautapata usumbufu wowote, na pia ni sehemu ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukuona. Kwa hiyo inaweza ikawa ni chumbani kwako, sebuleni kwako, au hata jikoni kwako. Jambo la msingi iwe ni sehemu ambayo hakuna mtu yoyote anaweza kukuona na wala hakuna usumbufu wa aina yoyote. Kabla ya kuanza kutekeleza jambo hili, hakikisha una vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kikopo ambacho kipo transparent na chenye mfuniko. Ninaposema transparent inamaanisha ambacho kina uwezo wa kuonesha vitu vilivyomo ndani kwa nje. Kwa mfano kama hiki nilichonacho, nikiweka kitu chochote ndani hapa, wewe ukiwa kwa nje utaweza kuona kitu kilichowekwa ndani. Lakini pia kama utakuwa nacho cha kioo unaweza kukitumia pia. Hakikisha tu kina mfuniko. Kitu kingine ni kipande cha karatasi ambacho hakijaandikwa kitu chochote. Unaweza kutumia karatasi kama hii yangu ambayo nimeichana kwenye daftari, lakini pia kama utakuwa na plain paper, zile karatasi nyeupe special ambazo hazina hata mstari, unaweza pia kutumia. Kitu kingine ni chumvi ya mawe. Hapa nitaendelea kusisitiza kila siku. Hakikisha ndani mwako hakukosekani chumvi ya mawe. Hauruhusiwi kutumia chumvi ya unga, yaani ile table salt, kwa sababu ile imepungua baadhi ya nguvu za universe, yani haiko full na nguvu za universe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi utumie chumvi ya mawe kwa sababu ipo full na nguvu za universe, yani nguvu za asili za kiulimwengu. Chumvi ya mawe inapatikana kwa wingi kwenye masoko ya vyakula na inauzwa kwa bei nafuu sana. Pia utahitajika kuwa na peni ya blue, yani inamaanisha peni ambayo ina wino wa blue. Ukiandika mwandiko wako utakuwa wa blue kama hii hapa nilionayo mimi. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo vinatakiwa katika zoezi letu. Kabla ya kuanza zoezi, hakikisha umekamilisha hivi vitu vyote.
Tafadhali sana usifanye zoezi hili kwa kujaribu. Hakikisha umeamua kweli kweli na unaamini katika nguvu za universe na utaweza kupata mafanikio yako kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio yao. Sasa basi tunakwenda kuanza zoezi letu kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, utachukua karatasi yako pamoja na peni, kisha utaandika kiasi cha pesa unachotaka kukipata. Kwa mimi hapa nimeandika $30,000, lakini si lazima na wewe uandike kwa mfumo huu wa dola. Unaweza ukaandika kwa mfumo wowote ule wa pesa unaotaka. Unaweza ukaandika milioni 100, milioni 200, milioni 1, hela yoyote ile ambayo unahitaji katika maisha yako. Ukishaandika kiasi chako cha pesa, utachora cycles 7 kuzunguka kile kiasi cha pesa ulichoandika. Ninaposema cycles namaanisha miduara, na miduara hiyo utaichora kama hivi. Baada ya hapo, utachana kipande kidogo cha karatasi kwenye pembe yoyote ya karatasi yako. Unaweza kuona jinsi ninavyokata kipande hicho kwenye pembe ya karatasi. Sasa unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini tunachana hicho kijipande cha karatasi. Hii ni kumaanisha kwamba hata kama mtu akitumia uchawi kutaka kuiba nyota yako, hiki kiasi cha pesa ulichokiandika hapa kitabaki kwako, yani no matter what. Na hii ni siri kubwa ambayo nataka niwape wafanyabiashara. Kama ukimhudumia mteja halafu ukawa na mashaka mashaka naye, akikupa pesa yako, hakikisha unakata kipande kidogo sana kama hichi ambacho mimi nilikata kwenye hii karatasi. Hii itamaanisha kwamba hata kama akikufanyia uchawi wa aina yoyote ile, hata kama alitaka akufanyie chuma ulete, pesa zako haziwezi kuondoka. Kwa hiyo ukimhudumia mtu ukaona unamhofia, yani umuelewielewi, ile pesa atakayokupa kata kipande kidogo, hiyo inamaanisha kwamba pesa zako zitakuwa safe. Hakuna uchawi wa aina yoyote ile utakaofanya kazi kwenye pesa zako. Hii mbinu pia inafanya kazi hata kwa wale ambao wanahifadhi pesa zao kwenye kibubu. Pesa yoyote ile ambayo unataka kuitumbukiza kwenye kibubu, hakikisha unamega kijipande kidogo kwenye pembe ndipo unaitumbukiza. Hapo utazuia mbinu zote za chuma ulete zisiweze kutokea katika kibubu chako. Okay, sasa tuendelee na somo letu. Ukishachana kipande chako cha karatasi, baada ya hapo, bila kuikunja hiyo karatasi yako, utatakiwa kuiweka kwenye kikopo chako ambacho tayari umekiandaa. Utaiweka kama hivi. Unaweza kuona muonekano wa karatasi yetu kwenye kikopo. Baada ya hapo, sasa utaweka chumvi ya mawe kwa juu. Utaweka kama hivi. Unaweza kuona karatasi yetu tayari imefunikwa na chumvi. Baada ya hapo, utafunga na mfuniko hicho kikopo chako, kisha utaanza kunuia au kufanya manifestation. Kwa mfano, unaweza ukasema hivi: E Mungu, kwa kupitia chumvi hii ambayo wewe mwenyewe umeiumba na wewe mwenyewe umeiwekea nguvu za universe, naomba niweze kupokea kiasi cha pesa ambacho nimeandika katika karatasi iliyomo ndani ya kikopo hiki. Unaweza kurudia kutamka maneno hayo mara 7. Hakikisha upo na imani ya kutosha na kitu unachokifanya. Usiwe na wasiwasi wala mashaka ya aina yoyote ile, kwa sababu imani yako ndiyo itakayokuwezesha kupata matokeo kwa haraka zaidi. Baada ya hapo, Utahifadhi kikopo chako sehemu ambayo mtu mwingine yoyote hawezi kuona kwa muda wa siku 7. Kwa maana hiyo basi, Ijumaa ya wiki nyingine inayofuata ndipo ambapo utakwenda kufungua kikopo chako. Ukishafungua, ile chumvi utaiweka kwenye kiganja chako, kisha utakuwa unaitupia kidogo kidogo kuzunguka nyumba yako huku ukinuia. Utakuwa unasema hivi: naomba pesa zinifuate. Naomba nguvu za universe ziweze kuniletea pesa. Utakuwa unatamka maneno hayo huku ukitupia hiyo chumvi kuzunguka nyumba yako. Ukishamaliza, ile karatasi yako sasa ambayo ulichora duara kuzunguka kiasi cha pesa, utaichana vipande vidogo vidogo. Kisha utavimwaga uwanjani au mbele ya nyumba yako. Hapo utakuwa tayari umeruhusu nguvu za universe ziweze kufanyia kazi maombi yako. Baada ya hapo, tarajia kuanza kupokea muujiza wako wa pesa. Hii ni kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za universe. Kwa hiyo hakikisha unaamini katika nguvu za universe ili uweze kupokea mafanikio yako kama ambavyo wengine wameweza kupokea mafanikio yao. Matokeo huwa yanatofautiana kwa kila mmoja. Wapo ambao wanaweza kupokea pesa hizi kwa pamoja na pia wapo ambao wanapokea pesa hizi kidogo kidogo. Kama unaamini katika nguvu za universe, andika komenti yako hapo chini, nipo tayari kupokea muujiza wangu. Naomba nikwambie kwamba video inayofuata kamwe haitakiwi kukupita. Sasa ili isikupite, hakikisha una subscribe channel hii na kubonyeza kengele ya notification. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na video hii, niulize hapo kwenye comment nami nitakuja kukujibu. Asante sana.